Bwana Ukaso. Kwa majina yangu naitwa Skeva Mnyika, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya Jumapili njema ambayo umetupatia. Mungu wa rehema, niwezeshe Bwana nitakapoenda kuleta neno lako Bwana, nena na watu wako Jehova. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Neno letu la leo linatoka katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 15. Na kichwa cha neno nasema chagua kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba kama Mkristo neno linatuambia kwamba tuchague kumrudia Bwana. Tunaona kwamba neno hili linatuambia kwamba tumeitwa, ikiwa watu wangu wameitwa kwa jina langu, hivyo basi wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Bwana na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Wapendwa, siku ya leo neno linatufundisha kwamba tufanye nini? Tujinyenyekeshe mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kujinyenyekesha mbele za Bwana, tunaona kwamba tukishajinyenyekesha mbele za Bwana, Mungu ataendelea kufungua njia zetu. Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 11 mstari wa 29 kwamba tujitie nira yangu na tujifunze kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaona kwamba Yesu akiwa mnyenyekevu, basi sisi wenyewe lazima tujinyenyekeshe mbele zake. Jambo la pili tunaona kwamba lazima tuache njia zetu mbaya. Kama Kristo tunajua kwamba kila mtu lazima hakosi njia zake mbaya. Hivyo basi neno linatuambia kwamba tufanye nini? Tuache njia zetu mbaya. Jambo la tatu tunajifunza kwamba tutafute uso wa Mungu. Tunaona kwamba tukisoma Biblia tunaona kwamba Joshua aliamua yeye na familia yake kutafuta uso wa Mungu. Tunaona kwamba Joshua anawaambia wana wa Israeli, mcheni Bwana na kumtumikia kwa unyofu wa moyo. Hivyo basi yeye na familia yake akaamua kutafuta uso wa Mungu kwa kumtumikia kwa roho na kweli, yeye na jamii yake. Jambo la nne tunaambiwa kwamba tusamehe. Hivyo tunaona kwamba msamaha kama Mkristo ni jambo la lazima. Tukisoma katika Marko mlango wa 11:25 tumeambiwa kwamba kabla hatujaenda kuomba ni lazima tusamehe. Biblia inatuambia kwamba tunaposamehe wenzetu hata Baba wa mbinguni atatusamea. Jambo la tano tunaambiwa kwamba tusiache kuomba. Tutakapoendelea kumwomba huyu Mungu, anatuambia kwamba tukiomba msamaha na tunapoenda kuomba kusali, yeye ni mwaminifu, atasikia maombi yetu. Hivyo basi katika Hesabu 23:19 linatuambia kwamba Mungu si mtu yeye aseme uongo, ama si mwanadamu ajute asemalo. Biblia inatuambia kwamba Mungu akishanena basi atatimiza. Hivyo basi siku ya leo tuko na mambo matano ya kujifunza. Jambo la kwanza, kunyenyekea. Jambo la pili, kuziacha njia zetu mbaya kama Wakristo. Jambo la tatu, tuendelee kutafuta uso wa Mungu. Jambo la nne ni kusamehe. Kama Mkristo, Biblia inasema kwamba kabla hujaomba kuwa tengeneza na wenye umewakosea, hivyo basi kuwa mtu wa kuomba msamaha. Jambo la tano nasema kwamba tuombe. Tutakapoomba basi Mungu ni mwaminifu, mwenye fadhili na mwenye wingi wa rehema, atatusamehea. Na hilo ndilo neno letu la leo, na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepokea neno hili Bwana. Mungu wa rehema alifuatizie na alipate kutenda Kazi katika maisha yako Bwana, katika maisha yao. Tunaomba Bwana tukiamini ya kwamba umesikia na unaenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.